Asante sana. Hii ni BESS TV, vile ambavyo tuliwaahidi, tunaendelea bado kukita hapa katika hii hema ama huu mji wa Mama Mary Nyaboke Tong'i. Sahi umekuwa usiku na sahi kuna waombolezaji ambao wamekuja kumuomboleza huyu mama. Sahi ni wakati wa maankuli, wageni wameingia, wenye kijiji wanaendelea kulishwa. BESS TV tunataka kuwapeleka muende muangalie, tuone vile jinsi hali ambavyo inavyoendelea. My cameraman, sasa ukikuja tu hivi tunaenda tu tujaribu kuangalia tuone mpangilio vile uko hapa. Tukija tu hivi tunaenda tuangalie tuone hapa, tukitazama vile ambavyo mnaangalia hapa, wanaendelea kupata mahankuli, wanaendelea kukula. Hii ni mwendo wa takribani saa inaelekea, hii ni kama saa 2 bado na dakika 20 na kitu hivi. Sasa hapa katika huu mji, huyu mji wa huyu mama Mary Nyaboke Tong'i, wamesema wageni wao hawataki kulala njaa, lazima waendelee kupata maankuli hapa. Vile ambavyo mnavyoangalia hapa, hawa ndio walitayarisha hii mahamri na hii chakula inaendelea kuliwa. Nikiambia mpiga picha wangu tusunguke hivi, tujaribu kuangalia vile wanaendelea kupeana chakula. BESS TV ikijaribu kuwatembeza na mkuje muangalie, ndio hao wanaendelea tu kupata mahankuli yao ya jioni. Sahihi ndio wanaendelea kupata tu chakula wakishughulika, waone wageni hawastahili kulala njaa, wanaendelea kukula tu. Mkitazama walitayarisha, mipango yao ilikuwa kamili. Courtesy of Emily alijaribu kushughulika sana kuona wageni hawawezi wakakaa hivi vile ambavyo mnavyotazama, na kuna hata wenye taratibu wanaendelea kuwapanga vile wanaendelea kuchukua mahankuli. Hapa vile niliwaambia hiki kijiji kinaitwa Rigoma. Rigoma kiko katika Esise Ward. Ndio nakuja mpiga picha wangu tusunguke hivi tujaribu kuangalia. Hii mnaona wamepiga forodha, wamepiga tu forodha hapa wakienda kupewa chakula, na mkitazama pale kuna mwenye anahakikisha kuona kila mtu, kila mwenye amekuja hapa kuomboleza huyu mama lazima hashibe, asilale njaa. Hapa tungali tunaendelea tu kukesha mpaka kesho, tukijaribu kukuletea yale ambayo yanaendelea kujiri katika hii boma. Vile mnavyotazama hapa kidogo, hebu rudi nyuma kidogo. Vile mnavyotazama hapa watu ni wengi, waombolezaji ni wengi sana, na tunajaribu tu kusunguka sunguka, tujaribu tu mpiga picha tukuje hapa. Hapa ni ndani ya hema. Kuna wengine ambao wamekuwa hapa ndani ya hema wanaendelea kupata tu mankuli yao. Wengi wametoka kwa hili hema wameenda tu kupata pale mankuli ya jioni. Mpenzi mtazamaji, vile ambavyo mnaendelea kutazama hivi, tukitoka kwa hii hema, kuna ambapo wengine hata wamekaa tu hapa bado. Vile tumewaambia waombolezaji wako hapa ni wengi, ni wengi kiasi cha kuwa hatuwezi tukatathmini ni takribani waombolezaji wangapi, lakini jinsi ambavyo tunavyoendelea kuangalia hapa kidogo tu nijaribu kuuliza tu mzee mmoja hapa, naona anaendelea kuchukua mankuli. Mzee, ningalipenda tu kukuuliza hapa, ulikuwa unamjua huyu mama Mary Nyaboke namna gani?
Mama,
Na kwanza majina yako.
Kwa majina naitwa Thomas Mugire Ongeri, jirani wake hapa karibu.
Aha. Ulikuwa unamuelewa na kumhenzi ama ulikuwa unamjua huyu mama kwa namna gani na tabia zake?
Nimemjua mama muda mrefu sana, kuwa mama mzuri sana, mnyenyekevu, mwenye anapenda watu.
Aha, alikuwa anapenda watu sana. Saa hii sasa ungalipenda tu kumuomboleza ama kumulilia kivipi jinsi ambavyo ametuaja saa hii, na ninaona mmeshughulikiwa tu hapa, mnaendelea kuchukua mankuli.
Tunamwombea Mungu amweke pema peponi. Pia tunaombea watoto wake, Mungu awafariji na awalinde na awape nguvu za kuendelea na hii.
Mzee, ulikuwa unasema majina yako ni unaitwaje?
Naitwa Thomas Mogire Ongeri.
Thomas Mogire Ongeri. Asante sana mpenzi mtazamaji, tukiendelea tu kuzunguka hivi tena tumerudi kwa, kuna mzee mwingine hapa ambaye ni kama amekula chumvi kidogo, na yeye ningalipenda tu kujua jina lake na nielezee jinsi ambavyo alikuwa anamuelewa huyu mama. Mzee, kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Richard Nyakora. Mama ambaye amekufa ni kolera yangu. Mtoto
Ni korera yako?
wangu mkubwa msichana ako hapa kwa mtoto Nafta na Tacha. Anaitwa nani? Faneli.
Faneli. Faneli, hata Best TV iko hapa courtesy of Emily Faneli. Ndivyo tunaendelea kuzunguka na kutazama jinsi ambavyo wageni wanashughulikiwa. Ulikuwa unamuhenzi ama ulikuwa unamjua huyu karera yako aje?
Nampenda, alikuwa mama mzuri, alikuwa anajua watu. Hata mimi nilishangaa kusikia ameaga dunia. Hata mpaka saa hii mimi naomboleza kifo chake. Ni mama alikuwa anachunga mji wake vizuri, watoto yake walikuwa wanampenda. Hata vile ninavyoona sasa matanga yake yanashughulikiwa hapa, ni heshima ambaye alikuwa naye.
Mpenzi mtazamaji, unavyoangalia na kutazama hii Best TV, mmesikia huyu mama alikuwa na moyo mkunjufu, alikuwa anampenda kila mmoja, na ndio maana mnaona wanaendelea tu kukesha hapa. Ebu mzee, tujiulize kidogo hapa, wacha kuna mwingine hapa. Umeamua kukesha hapa hadi kesho ama umeamua namna gani? Kwa majina kwanza.
Kwa majina ni Joel Mokaya na
John Mokaya. Joel Mokaya. Ehe, umeamua kukesha hapa hadi kesho ama umefikiriaje?
nimeamua kukesha mpaka asubuhi juu huyu ni nyanya yangu.
Huyu alikuwa nyanya yako, Mary Nyaboke alikuwa nyanya yako. Sasa ulikuwa unamjua ama ulikuwa unamuelewa kivipi?
Ni mama mwenye alikuwa na heshima kwa watu wote kwa hii sehemu.
Ushakula wewe? Naona wengine wanaendelea kushughulika mankuli. Wewe ushakula?
Mimi nimeshakula.
Ushakula, umeshiba? Asante sana mpenzi mtazamaji, vile ambavyo mnavyoelewa, tunaingia tu kwa nyumba tuone wale wageni wako kwa nyumba, tukijaribu kusunguka sunguka kila mahali tu na kuhakikisha ya kuwa tumeingia kila sehemu na tukijua ni nini inaendelea. Jinsi ambavyo mnavyotazama hapa watazamaji, hapa ni wakina mama sasa wako kwa nyumba na wao naona wanaendelea kukula, wanashughulika sana na wameamua kukesha. Sasa ebu mama, jina lako niambie.
Nkorokwa Zipporah Moraa,
Zipporah Moraa.
Omwabo Mary.
Amesema yeye anaitwa Zipporah Moraa. Yeye ni dada yake Mary ambaye ni marehemu sahihi. Hapa tungali tunakita. Mama, ulikuwa unamjua huyu dada yako kivipi?
Huyu ni bibi ya ndugu yangu.
Oho, bibi ya ndugu yako, sio dada yako. Aha, ulikuwa unamuelewa aje?
Mimi kama sister yangu hapa nyumbani.
Na tabia yake
Tabia yake ni nzuri, alikuwa kama taa nyumbani. Yeye ndio mkubwa, tulikuwa tunapenda yeye sana, lakini Mungu amechukua yeye. Wacha alale mahali peponi mzuri.
Ni yapi mama, wakati huyu mama alikuwa hai, ni yapi ambayo alikuwa anayatenda mpaka wewe unafikiria kabisa angekuwaje, hata kama ameenda, alikuachia nini maishani mwako?
Upendo.
Upendo. Haya, asante mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo mnaendelea kutazama hapa, kuna mama wengi. Mpiga picha ukijaribu tu kunionyesha kila upande, kila sehemu. Ningalipenda tu kumpea mama mwingine hapa. Oho, nipite tu kidogo. Hapa mpenzi mtazamaji, kuna mama mwingine hapa na yeye anasikia tu kumwomboleza huyu mama. Pigeni, piteni huko. Aya mama, hebu tuambie majina yako.
Majina yangu mimi naitwa Jane Moraa Ong'era.
Jenny Moraa Ong'era. Huyu mama marehemu mlikuwa mnaitana na yeye aje?
Cousin yangu.
Alikuwa kasini yako. Sasa leo hivi vile mama amelala, amefikishwa hapa kwake nyumbani, na wewe umekuja kuhakikisha ya kuwa huyu kazini yako utakuja kukesha na yeye. Kweli ama sio kweli? Sasa wacha nikuulize, huyu kazini yako wakati ambao mlikuwa mnajuana kwa ule muda wote, ulikuwa unamuelewa aje?
Alikuwa mama mzuri, anakaa hapa kwa nyumbani mwake, anafanya kazi, anaenda shambani, anafuga ng'ombe. Ni mama mzuri, tunampenda.
Ni mama alikuwa mzuri na ni kama alikuwa anapenda kazi sana ya ukulima.
Ndiyo kabisa.
Sasa hivi ametuacha, tunamuomboleza na tunasema tu Mungu airehemu roho yake. Ungalipenda tu kutoa ujumbe gani kwa kumfariji na kumpea kwaheri ya mwisho?
Mimi naweza kuambia familia yake ibaki salama, Mungu awalinde, wakuwe na moyo ile mama alikuwa anafanya kazi, waliwachiwa nini ng'ombe, wafuge ng'ombe kama mama alikuwa anafanya, wafanye kazi. Na mama alikuwa msafi, hata nyumba yake sio naona inaonekana visafi. Naambia watoto wake wakuwe kama mama yao.
Asante. Watoto wake wakuwe kama mama yake aliyekuwa. Haya, mpiga picha ukirudi nyuma, kuna mama yeyote ambaye anastahili ama anasikia kumwomboleza ama hakuna mama mwingine? Kuna mama mwingine hapa ambaye na yeye amesikia, anasikia tu amwomboleze huyu mama Mary Nyaboke Tong'i. Ni nani yule? Oh, hebu mama tuambie majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Alice Nyaboke.
Alice Nyaboke. Mlikuwa mnaitana aje na huyu mama?
Huyu mama ni cousin yangu.
Kazini yako. Hebu kwa muda kidogo tu tueleze jinsi ambavyo ulikuwa unamuelewa.
Huyu cousin yangu alikuwa mama mzuri na alikuwa anapenda kila mtu. Roho yake ni safi. Mimi ninamjua dada yangu hana madharau. Hata ukikuja kwake kama mgeni anakuheshimu na anakuwelcome mzuri.
Ulisema kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Alice Nyaboke kama yeye.
Alice Nyaboke. Ungalipenda tu kutoa ujumbe gani wa mwisho kwake? Hii ni siku ya kupeana buriani kwake. Ungalipenda tu kutoa ujumbe gani?
Mimi nasema Mungu aweke roho yake mahali pema. Na Mungu asaidie watoto yake, awapatie nguvu na awapatie roho ya kuvumilia. Na wawe watoto wazuri na wapendane, wawe kama mama yao. Alikuwa anapenda kila mtu. Hiyo ndio tunaweza sema na ndio tunaweza wachia watoto wake.
Okay, asante mtazamaji. Hapa sasa tulikuwa tunajaribu kuongea na wakina mama wako hapa kwa nyumba. Vile tumeangalia, mpiga picha utakuja, tuko kwa hii nyumba tukijaribu tu kutazama hapa ndipo mama amelala. Hii ndio siku yake, mama amefika kulala. Vile mnavyotazama, amewekwa kwa nyumba yake akisubiri hapo kesho ili apate kuhawa kirasmi na waombolezaji. Jinsi ambavyo mpenzi mtazamaji mnavyotazama hapa leo, hapa kuna machozi tele, kila mtu analia. Alikuwa anamuenzi huyu mama kama mama ambaye alikuwa na upendo, alikuwa amejawa na furaha, alikuwa anampenda kila mmoja. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila tu kumuaga. Vile mnavyotazama, hii itakuwa ndio usiku wa mwisho atakuwa amelala kwa hii nyumba. Kesho ikifika, mama atatolewa hapa, atapelekwa pale nje ili iwe ndio siku ya mwisho. Wale ambao walikuwa wanamjua na kumuenzi watamwambia kwa heri. Best TV hawalali, wakiendelea tu kuzunguka kila sehemu kuona waombolezaji wanaendelea namna gani. Mpenzi mtazamaji, hapa kuna mzee Jambo. Oh, okay.
Na hapa sasa tumetoka nje, ni kama hapa tumeambiwa hapa kuna mzee wa kijiji ambaye amekesha hapa, ni kama anataka kuangalia usalama jinsi ambavyo uliko hapa. Hebu mzee, kwa majina, tuambie majina yako.
Kwa majina yangu mimi naitwa George Sobu Nyandika. Mimi ndio mzee wa kijiji wa hapa. Nimekuja kushughulika kwa shughuli ya huyu mama. Huyu mama hakika tangu tulikuja hapa Manga Settlement Scheme, yeye alikuja nyuma, lakini sisi tulikuja mbele. Hata angawa hivyo, wakati mimi nilichaguliwa kama mzee wa kijiji, huyu ndiye mama alikuwa ananiheshimu sana. Sichakuwa hapa kuongea mambo yake wala kufanya kesi juu yake. Sijafanya kesi na yeye.
Mzee, umesema tangu ukuwe sasa mwenye kijiji ama wewe ndio ulikuwa mzee wa kijiji, haujawahi kuwa na shida ama tabu yeyote na huyu mama. Hata vile nimezunguka kila mmoja nasikia alikuwa anamuomboleza, anasema ni mama mwenye alikuwa amejawa na upendo kwa kila mmoja. Ni kweli?
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Wakati mimi nichaguliwa kuwa mzee wa kijiji, nilipiti tena. Sijawahi kufanya kesi na yeye. Ni mama ambaye ni mkarimu, anaheshimu hata kijiji. Msauli, alikuwa anashauri mama wengine. Kwanza kwa vijiji, kwa vikundi, yeye ndiye alikuwa anaunganisha mama wengine pamoja, anawaambia tufanye hiki na kile, ndio tujisaidie, tusaidie watoto wetu.
Sasa ungalipenda kutoa ujumbe gani kwa wale watoto wake ambao wamebaki nyuma?
Watoto wake ambaye wale wamebaki nyuma, mimi nawaombea hali njema, waishi salama, waheshimu ile heshima mama yao alikuwa naye, na sisi tuendelee kuishi kwa kijiji kwa usalama.
Asante mzee, ulikuwa unasema kwa majina unaitwa?
Mimi naitwa George Sobu Nyandika.
Asante sana. Base TV ndio inaendelea kushughulika. Sasa tunajaribu kuenda kuangalia mwenye alikuwa anadhamini haya yote Base TV kufika hapa, anaitwa Emily. Sasa ndio tunataka kutembea kwake, tusikie kutoka kwake, atueleze jinsi ambavyo anavyoendelea kushughulika na wageni. Sasa tunaendelea tu, ndio tumefika, tumeingia kwa mwenye alikuwa amedhamini haya yote kutendeka hapa Base TV, tukiendelea kushughulika. Vile mnavyotazama tumetoka kwa wageni vile walikuwa wanaendelea kupata maankuli. Leo tungalipenda tu kukutana sasa hivi na mwenye alikuwa amedhamini haya yote ya Base TV kufika hapa. Hebu kwa majina sasa, madam, tunataka tu utujulize majina yako.
Kwa majina mimi ni Emily Kerubo.
Emily Kerubo. Hapa sasa vile ambavyo Base TV imezunguka, tumezunguka kote. Kila mmoja ya muombolezaji alikuwa anamuenzi huyu mama kama mwenye alikuwa na upendo, alikuwa unifying factor katika hiki kijiji. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hebu tujulishe kidogo, ni nini sasa kutoka ama kulala kwa huyu mama, ni nini umekosa ambayo hautaona maishani mwako?
Nimekosa upendo wa mama.
Upendo tu ndio umekosa. Faneli ako wapi? Mpenzi mtazamaji, hapa naye sasa, huyu ndiye aliyekuwa kijana wa huyu mama mwenye amelala, na yeye vile ambavyo tumemwangalia ako na huzuni mwingi. Hebu kwa majina, jaribu kutuambia majina yako.
Kwa majina ni Faneri Maranga.
Faneri Maranga, wewe ni kijana wa huyu mama amelala. Vile Base TV wamejaribu kuzunguka kila mahali. Kila mwombolezaji anamhenzi huyu mama kama mama mwenye alikuwa na upendo kuliko wenye kijiji wote walikuwa hapa. Huyu mama ulikuwa unaishi na yeye vipi maishani mwako tangu akuzae?
Alikuwa mama mwenye hekima na heshima zake. Yeah, na mawaidha yake ilikuwa inasaidia kila mtu.
Sasa sahi ndugu, tunaomboleza sote, tunasema pole. Utajaribu kutoa ujumbe gani kwa wale ambao wanaendelea kukupatia hii pole na kukufariji? Ujumbe gani utatoa kwao?
Watuombee tuishi maisha mzuri na mama alale salama.
Asante. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi kwa hii nyumba ambao tumeingia hapa, hawa ndio walikuwa wamethamini Ipesi TV kuingia hapa na kujaribu kukesha na wao, kuzunguka kila saa, kila muda, kwa vile sasa hii ndio itakuwa siku yake ya mwisho huyu mama wataonana na yeye. Kufika hapo kesho, wao ndio watasema buriani mama kuliko wale ambao wanaomboleza hapa wote. Tunaendelea kukaa na wao na kujumuika na wao na kuendelea kuwafariji tukisema Mungu amuweke mahala pema peponi. Hapa sasa mkiangalia tu hapa nje, hii ni siku ya kukesha. Tunamaliza kukesha kesho kufika mwendo wa saa 12 asubuhi. Ndio sasa tutaanza shughuli ile kamili ya kumwomboleza na kufanya ile misa ya mwisho kumwombea huyu Mama Mary Nyaboke Tong'i katika kijiji cha Rigoma. Rigoma iko Esise Ward, Borabu Sub County in Nyamira County. Base TV tunasema endelea tu kututazama.